Mheshimiwa Rais katuombea, tumepata msaada wa bilioni 16.2 ambayo itaenda kuchagiza katika sekta ya maziwa, na wenzetu wa IFAD wakasema kwa sababu mmepata hivyo na sisi tuko tayari, tunafikiria kuongeza hapo dola milioni 40, yani jumla ya bilioni 92. Sasa haya yote ni mafanikio makubwa sana ambayo kwetu sisi tunajivunia kwamba tunaye rais ambayo katika mwaka mmoja ambao anakaribia kufika mwaka mmoja amekwisha fanya mambo makubwa kwenye sekta ya kilimo kupitia katika benki yake, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Kama nilivyosema, ili niweze kuweka record sawa, kwa muda wa mwaka mmoja, cha kwanza ametupatia mtaji wa shilingi bilioni 208. Cha pili ametutafutia msaada ambao utakwenda kuimarisha sekta ya uchakataji wa maziwa hapa nchini, shilingi bilioni 16.2 kutoka kwa Bill and Melinda Gates ambazo ni sawa na dola milioni 7. Tatu, ametutafutia fedha kutoka kwa French Development Agency ambazo ndio nimesema tumekwenda Ufaransa kuzifuata juzi, tukawa tumesaini kule euro milioni 80 ambazo ni sawa na bilioni 210, na pia tukapata euro milioni 1 ambayo ni kwa ajili ya kutuwezeshea kutupatia uwezo, yani technical assistant, ni sawa na bilioni 2.6. Sasa haya yote maana yake ni nini katika nchi yetu? Kwamba Mheshimiwa Rais kama alivyosema mwanzoni katika akiwa anahutubia bunge kwamba anataka kufanya mageuzi makubwa kwenye kilimo, hakuyaacha yale maneno pale bungeni, ameenda kufanya kwa vitendo. Sisi katika mikopo hii ambayo kwa mfano huu wa euro milioni 80 ambazo sasa na bilioni 210, ametuelekeza mikopo hii iende kwa wanawake, mikopo hii iende kwa vijana. Mikopo hii inaenda kutatua au kuenda kwa wanufaika zaidi ya milioni, zaidi ya 22,500. Sasa niseme tu ni fursa kwa vijana ambao wamekuwa hawana ajira, na tunafanya mchakato pamoja na viongozi wa mikoa, wakuu wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, marasi, kuhakikisha kwamba wanatenga maeneo ambayo sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tutakwenda kuwaweka vijana hawa katika vikundi waweze kupata ajira, wenye kufuga nyuki, kufuga ng'ombe, wenye kulima kila aina ya mazao, na tunaweka utaratibu ambao tutaweza kuwafikia vijana wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anataka vijana wake wapate ajira, anataka wakina mama ambao katika uchumi wa nchi yetu wamekuwa wanajitahidi sana kuwezesha familia nyingi, vijana wengi kama ninyi sio, lakini wengi wetu tumesomesha na wakina mama ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa, aidha ni mama ntilie za kuuza vitumbua huku na kule, na wakati mwingine baba zetu na sisi ni wanaume tumekwenda huko, tumekimbia nyumba. Sasa Mheshimiwa Rais anataka wakina mama hawa wajengewe uwezo mkubwa utakaoweza kufanya waweze kusaidia familia hizi vizuri. Kwa hiyo hii ni fursa, na chukue nafasi hii kuambia vijana wa Kitanzania wakae mkao wa kula. Mheshimiwa Rais kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo anataka kuwawezesha, kuwapatia fursa za zitakazopatikana katika kilimo, kwa sababu fedha sasa ipo katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Sasa jambo ambalo nikifunga bila kulisema nitakuwa nimesahau au nimefanya kosa kubwa. Mheshimiwa Rais alipoingia sehemu ya kuongeza tija alisema mikopo inayotolewa katika sekta ya kilimo inatolewa kwa riba ambazo ziko juu sana. Akaagiza Benki Kuu ya Tanzania pamoja na sekta ya fedha kuhakikisha kwamba riba zinateremka angalau zitolewe kwa 9% na ikizidi sana 10%. Bahati nzuri kwa sababu sisi ni taasisi ya kisera, agizo lile alipolitoa kesho yake sisi tukaanza kuimplement. Mikopo yetu tumekuwa tunazitoa kwenye single digit. Na hata hii mikopo ambayo tumeisema kwa fedha hizi zote ambazo ameenda kuzipata Ufaransa, fedha hizi zote ambazo ameenda kuzipata Bill and Melinda Gates, Zitatolewa kwa asilimia 9 ili Watanzania hawa watakaoweza kupata mikopo hii waipate kwa riba ambazo ni nafuu, waweze kwenda kufanya kilimo ambacho kitakuwa na tija katika nchi yetu. Na hiyo yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais anawajali Watanzania, kwa sababu anajua kwamba mikopo ambayo ilikuwa inatolewa kwa asilimia 20, 25, wengine mpaka asilimia 30 haiwezi kuwa na tija katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo punguzo hilo ambalo alilitoa, ninaamini kwamba taasisi zingine pia zimekwisha anza kufanya hivyo, kufuata ambacho sisi TADB tulianza nacho toka Mheshimiwa Rais alipotoa agizo, litasaidia Watanzania wengi kuhakikisha kwamba wanalima na gharama za kilimo zinakuwa nafuu.